Ni mkuu wa wilaya ya Mtwara Hanafi Msabaha akionyesha ujuzi wake wa kuendesha pikipiki mbele ya maafisa ugani 17 manispaa ya Mtwara Mikindani ambao wamekabidhiwa pikipiki hizo zilizotolewa na serikali. Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya Msabaha akatoa rai kwa maafisa hao juu ya utunzaji wa pikipiki hizo.
Sije ukawa umetoka kazini ukamkabidhi kijana wa bodaboda na yeye atumie hiyo pikipiki kuingiza shilingi 1000 2000. Hapana. Utakapopata ya kwako au utakapoimiliki, itakapokuwa ya kwako, utaipangia matumizi utakavyoona wewe. Lakini kwa sasa pikipiki hizi kazi yake ni kuinua kilimo, ni kufanya kazi ya kuelimisha wakulima walime vizuri kwa kufuata taratibu mlizojifunza nyinyi kule chuoni.
Mkuu wa idara ya kilimo manispaa ya Mtwara Mikindani Mohamed Longoi akaeleza namna pikipiki hizo zitakavyoboresha ufuatiliaji wa maendeleo ya kilimo.
Kwa mfano tulikuwa na pikipiki tatu tu kwenye idara nzima kwa watu 17 ambazo tena ni kuukuu, na walikuwa hawafiki maeneo ambayo tulikuwa tunategemea kwamba aidha wangeweza kukava kwa muda labda wa wiki moja, lakini walikuwa hawawezi kufanya hivyo. Lakini kwa pikipiki hizi hapa wanaweza wakawafikia wakulima wote kwa wakati, lakini wanaweza wakatuletea ripoti kwa wakati.
Nao baadhi ya maafisa ugani wakaeleza namna pikipiki hizo zitakavyorahisisha ufuatiliaji mashambani, huku wakikiri kuwa walikuwa wanapata changamoto ya kuwafikia wakulima kwa wakati.
Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kuwafikia wakulima ilikuwa inakugharimu. Kwa hiyo kuna wakati ilikuwa inakulazimu kuchukua muda ili kuwafikia wakulima. Lakini kwa sasa tutawafikia wakulima kwa wakati na watapata huduma ya ugani kwa wakati. Mashambani tulikuwa tunakodi pikipiki. Kwa hiyo ikiwa huna hela inakuwa ngumu. Ila kwa sasa mambo poa.
Kwa hiyo hata ukisema afisa ugani ujitahidi kwenda, unakuwa unachukua muda mrefu. Wakati mwingine kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa umfundishe mkulima wakati ya kabla jua halijachomoza. Kwa hiyo sasa unapokuwa hauna usafiri kutokana na umbali wa yale mashamba, unajikuta unaenda kule kipindi jua tayari limeshachomoza. Kwa hiyo unashindwa jinsi hata kuelekeza kwamba shamba lako lina matatizo la wadudu hawa.
Mimi naitwa Juma Mohamed.